Serikali imetoa pikipiki 20 aina ya TVS ili kuongeza ufanisi wa jeshi la polisi mkoani Ruvuma. Akizungumza na waandishi wa habari kwenye viwanja vya jeshi hilo, kamanda wa polisi mkoa wa Ruvuma Marco Chilya alikuwa na haya ya kusema kuhusiana na pikipiki hizo.
Tazo 20. Napenda kuwajulisha kuwa katika kuhakikisha huduma nzuri zinaendeshwa kutolewa kwa wananchi wa mkoa wa Ruvuma, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Jeshi la Polisi Tanzania limetoa pikipiki mpya 20 aina ya TVS ambazo zitaenda kuongeza ufanisi wa utendaji kazi kwa polisi kata katika kuzifikia jamii kwa haraka, sambamba na kutoa msaada wa kutatua changamoto mbalimbali zitakazokuwa zinawakabili wananchi hao wa kata. Hii inatufanya sasa polisi kata kuhakikisha kwamba tunawapa usafiri kwa kadri inavyowezekana. Hizi 20 ni mwanzo tu, bado zinakuja zingine. Pikipiki hizi zitagaiwa leo kwa wakuu wa himaya, wakuu wa wilaya za Namtumbo, Tunduru, Mbinga na Nyasa, na ndio maana leo unaona tuna maOCD hapa. Asante. Na kwa niaba ya OCD wenzako wa wilaya ya Namtumbo, Tunduru na Nyasa, na kukabidhi funguo ya moja ya pikipiki hizi katika zile pikipiki nyingi utakazokabidhiwa, ili ukawakabidhi askari kata walioko kwenye kata zako kwa ajili ya kuwawezesha usafiri wa kwenda kuwahudumia wananchi katika maeneo ya kata zako.
Kwa upande wake, mkuu wa polisi wa wilaya ya Mbinga Afande Mwamafupa aliishukuru serikali ya Rais Mama Samia kwa kuwapatia pikipiki hizo ambazo zitakuwa ni msaada mkubwa kwenye kata za wilaya ya Mbinga katika kulinda raia na mali zao.
Pia Mwamafupa ni OCD wilaya ya Mbinga. Kwanza kabisa mimi naishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia kupata hizi pikipiki. Lakini hizi pikipiki zitasaidia sana kwa ajili ya askari wetu wale wa polisi kata kufika yale maeneo ambayo hayafikiki, lakini pia itasaidia kufika yale maeneo kwa wakati na kufanya shughuli za kuelimisha jamii kipindi hiki ambacho tunaelekea kwenye swala la uchaguzi, kwa ajili ya wananchi wajue haki pia za mpiga kura. Lakini pia kipindi hiki ambacho ni cha mpito kwenye hili kundi la watu wale maalum ambao ni wenzetu wale maarubino, ambao watu ambao sio waaminifu wanawadhuru na kuwakata viungo vyao. Pia itasaidia kutoa elimu ili wananchi wasichukulie zile imani potofu za kishirikina. Lakini pia hizi pikipiki zitatusaidia kuendelea kutoa elimu maeneo yote ambayo yapo kwenye kata ambazo zinatuzunguka. Kwa machache nawashukuru sana. Hizi pikipiki nawahakikishie kwamba zitatumika kwa malengo yaliyokusudiwa. Malengo yaliyokusudiwa maana yake ni kwenda kutoa elimu kwenye vijiji hadi vitongoji. Kwa hiyo niwahakikishie kwamba hakuna pikipiki ambayo itatumika kama bodaboda, haitakuwepo. Boda, basi hatua za kinidhamu zitachukuliwa dhidi yake kama utaratibu na miongozo ya jeshi la polisi inavyotaka tufanye. Kwa hiyo hatua zitachukuliwa dhidi ya huyo.